الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. صحبة معاوية للخليفة الراشد عثمان رضي الله عنهما، kusuhubiana Muawiya na khalifa mwongofu Uthman, Allah awaridhie wote wawili. Lamma tawalla Uthman ibn Affan al-khilafa, zama aliposimamia na kutawala Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ukhalifa, aada Muawiya talaba binai quwwatin bahriya lilmuslimin, akataka Muawiya takwa la kusimamisha nguvu ya baharini kwa Uislamu, min alkhalifati aljadida, kwa huyu khalifa mpya. Falam yazal bihi Muawiya hatta azama ala dhalika, basi hakuacha kumrai na kumshauri kiongozi wa Kiislam Khalifa Uthman juu ya hilo mpaka alipoazimia. Walakin qala lahu, lakini alimwambia la tantakhib nnas, usiwateue watu, usimchague huyu na huyu, wala tuqri bainahum, wala usipige kura baina yao. Khayirhum faman ikhtara alghazwa ta'ian fahmiluhu wa a'inhu, wewe wakhiarishe atakayeteua kwa nafsi yake kwenda vitani katika hali ya utiifu, basi mchukue na msaidie, mbebe na msaidie. Fafaala, akalifanya hilo Muawiya radhiyallahu anhu. Wastamala ala albahr Abdullah ibn Qais al-Harithi, na akampa uongozi katika masala ya baharini Abdullah ibn Qais al-Harithi, halif Bani Fazara, ambaye ni halifu wa Bani Fazara. Wa asbahat as-sufunu tubna fi Akka, na zikawa jahazi zinatengezwa katika sehemu ya Akka, wa Surin wa Tarablis ala sawahili biladi Sham, na Sur na Tarablis katika kando kando ya miji ya Sham. Wa ghaza Muawiya radhiyallahu anhu jazirata Qubrus, na Muawiya akaenda kuipiga vita jazira kisiwa cha Qubrus. Wasalaha ahluha ala 7000 dinar, na watu wake wakataka sulhu watoe dinar 7,000 yuaddunaha ila almuslimina kulla sanatin, wakawa wanaitoa hiyo, au watu wake wakataka sulhu juu ya kutoa dinar 7,000 juu ya kuitekeleza hiyo kuwapa Waislamu kila mwaka. Wadhalika fi am 28, na hiyo ilikuwa katika mwaka 28 Hijria. Wasaada ahlu Misra fi tilka alghazwa biimraat Abdullah ibn Sa'di ibn Abi Sarhi, na watu wa Misri wao pia wakatoa msaada wakasaidia katika hilo watu wa Misri, biimraati Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarhi, kwa uongozi wa Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarhi. Wakana Muawiya ala nnasi jami'an, na Muawiya alikuwa ni kiongozi wa watu wote. Wakana baina alghuzati min sahabati rasulillah, na ilikuwa katika wale waliotoka kwenda kupambana vita wamo katika masahaba wa mtume wa Allah Abu Dharri wa Ubada ibn as-Samit. Wa kanat ma'ahu zawjatuhu Ummu Haram, na alikuwa Ubada ibn Samit yuko na mkewe Ummu Haram. Fakana Muawiya awwalu man rakiba al-bahra, na akawa Muawiya ni wa mwanzo kuipanda bahari, manake kupigana vita baharini, kama akhbara Rasulullah bidhalika fi alhadith alladhi rawatu Ummu Haram binti Milhan, kama alivyolitolea habari hilo jambo hilo alivyolitolea habari mtume katika hadithi aliyosimulia Ummu Haram binti Milhan. Thumma naqadha ahlu Qubrus ahdahum, kisha watu wa Qubrus wakatengua ahadi yao. Fa arsala ilayhim hamlatan muallafa min 12,000, basi Muawiya akawapelekea uvamizi na wale watu wa kupambana nao kama watu 12,000. Wanaqalaha ila aljazira, kisha akalichukua jeshi hilo na akalipeleka katika jazira, bimuhimmatin himayatiha, kwa kulipa jukumu la kuweza kuihami jazira hiyo. Faaqamat almasajida hunaka, basi Waislamu walioenda katika sehemu hiyo, wale Waislamu waliotoka kwenda kupambana vita na kuugomboa mji kutoka katika mikono ya makafiri, wakatengeza misikiti huko. Wabaqiyat alhamia hunaka hatta ayam Yazidi ibn Muawiya, na ikabakia ile hamia katika maeneo hayo mpaka katika ile masiku ya Yazid ibn Muawiya. Haya ndio yale ambayo yaliyotokea.
Baina ya sahaba Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu akisuhubiana na Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Kadhalika suhbatu Muawiya للخليفة الراشد علي رضي الله عنهما. قال عنه علي بن أبي طالب بعد رجوعه من صفين, alisema Ali ibn Abi Talib kuhusiana na Muawiya baada ya kurejea kwake kutoka katika vita vya Siffin.
Qala anhu Ali ibn Abi Talib ba'da ruju'ihi min Siffin, akasema Ali ibn Abi Talib kuhusiana na Muawiya baada ya kurejea katika vita vya Siffin ambavyo vilikuwa baina masahaba au baadhi ya masahaba Ali ibn Abi Talib na Muawiya na wale ambao wako pamoja nao radhiyallahu anhum. Anasema, ayuha nnas la takrahu imarata Muawiya, enyi watu msichukie uongozi wa Muawiya. Fa innakum law faqadtumuha ra'aytum ar-ru'usa tandaw an kawahiliha ka'annaha al-hanzal, wallahi nyinyi mkiuchukia uongozi huo mtaviona vichwa vinakatika kutoka katika mifupa yake ya mgongo kama vile matunda au baadhi ya matunda ambayo yanayotoka katika miti yake, matunda ambayo yapo katika ardhi kama mfano maboga au matikiti yanavyokatika kutoka katika majani yake, ndivyo mtavyoona vichwa vinavyokatika kutoka katika miili. Wakad hazina Muawiya radhiyallahu anhu limaqtal Ali ibn Abi Talib huznan shadida, na alihuzunika mno Muawiya kwa kuuliwa Ali ibn Abi Talib huzni iliyokuwa kubwa. Fayurwa annahu indama jaahu khabaru qatlihi baka bukaan shadida, panasimuliwa kwamba pale ambapo ilipomjia habari ya kuuliwa kwake alilia kilio kikubwa sana. Faqalat lahu imraatuhu, mke wake akamwambia, atabqi waqad qataltahu, unamlilia Ali ibn Abi Talib na ulimpiga vita. Faqala, akamwambia, waihaki, ole wako, innaki la tadrina ma faqada an-nas min al-fadli wal-fiqhi wal-ilm, wallahi wewe hutambui walichokikosa watu katika fadla na utambuzi wa ilmu wa dini wal-ilmu na ilmu.
Amma as-sahabiyu al-jalil, ama sahaba mtukufu Sa'd ibn Abi Waqqas, faqad qala anhu ma ra'aytu ahadan ba'da Uthman radiyallahu anhu aqdha bihaqqin min sahibi hadha al-bab, sijamuonapo yoyote baada Uthman mwenye qadha ya haki kuliko mwenye mlango huu, akimkusudia Muawiya. Manake alikuwa ni mbora, mkarimu, mzuri katika utekelezaji wa haki, mwenye kuzitekeleza haki za waja raia kuliko Muawiya. Waqala anhu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wattafaqa al-ulama ala anna Muawiya afdalu muluki hadhihi al-umma, na akawafikiana maulama kwamba Muawiya ndo mbora wa wafalme wote katika umma huu. Fa inna al-arba'a qablahu kanu khulafa nubuwa, hawa wanne waliokuwa kabla yake walikuwa ni makhalifa wa mtume. Wa huwa awwalul muluki, na ndo mfalme wa mwanzo. Kana mulkuhu mulkan wa rahma, ufalme wake ulikuwa ni ufalme na rehma. Na kwa yale ambayo yaliyotangulia, tataakadu min makanati Muawiya inda rasulillah wa khulafaihi ar-rashidin, inatilia mkazo nafasi aliokuwa nayo Muawiya kwa mtume wa Allah na makhalifa waongofu, wa baqiyati sahaba alladhina athnau alayhi thanaan adhima, na baki ya masahaba ambao walimsifia wao sifa kubwa. Walaqad kana khaliqan bihadhihi almanzila arrafi'a, kwa hakika alikuwa ni mwenye kustahiki nafasi hii ya juu, walqadri aljalil, na kiwango hichi kikubwa cha sifa na utukufu, radhiyallahu anhu wa an sahabati rasulillah jami'an. Na baada ya kuyaona hayo, katika maktai itayofuata tutaona kuwa mbali Muawiya na zile tuhuma chafu za wale wazushi wenye kumtuhumu nazo na baadhi ya hoja mbovu wanazozitumia katika kueneza hayo kwa sahaba huyu mtukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa radhiyallahu anhum wa an sahabati alkiram ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fi.